Kwa majina naitwa Hashim Jafari Kilanga, ni bondia ninayetokea Mbalizi, ni bondia wa mkoa wa Mbeya, watu wengi wananitambua.
Lakini tunaona sasa umerejea nyumbani. Sasa watu wanapenda sasa kufahamu maana uliwaahidi katika habari iliyopita kuhusu pambano lako la kwenda kupambana huko Dar es Salaam tarehe 5 mwezi wa pili 2022. Sasa kitu gani ambacho watu unaweza ukawafahamisha kuhusu hilo pambano?
Nimeenda Dar es Salaam, nimeondoka, nimerudi hapa Mbeya, nimerudi kiunyonge kabisa kwa sababu niliwaahidi wana Mbeya kwamba naenda kumpiga mtu KO mapema, lakini nilichofika kule mpinzani wangu kanikimbia, akafika pale kakataa, akasema kwamba abadilishiwe bondia. Aliponiona nimerudi nikiwa mnyonge na nimerudi nikiwa moyo wangu unaumia sana.
Labda sasa ni sababu gani ambazo pengine ambazo labda wewe unaweza kuwa unazifahamu kuhusu tu kubadilishiwa bondia kwa takwa ambalo yeye alitaka? Wewe unadhani kulikuwa kuna sababu gani ambazo zimesababisha yeye abadilishiwe bondia?
Kulikuwa hamna sababu yote ya msingi ya yeye kubadilishiwa bondia, ila bali ni uoga wake. Emmanuel Mwakyembe ni bondia ambaye kwa muda mrefu namtafuta. Hata nilipompata na nikamwambia kabisa, nilipofika Dar nikamwambia nimeshakupata tayari kwenye anga zangu. Kwa hiyo tarehe 5 na waahidi wana Mbeya lazima nikukalisha uwezi kushinda, lakini baada ya siku mbili tatu nikasikia simu inaita kwa promoter, bwana bondia wako kakataa, kwa hiyo tunakubadilishia bondia mwingine. Wakambadilisha bondia mwingine anaitwa Festo, naye kakubali siku ya kwanza, siku ya pili naye kaja akagoma. Hapo hapo ikatokea sitafahamu. Ilibidi niweze kurudi mkoani kwangu, na nimerudi mkoani kwangu nikiwa sina amani, nikiwa nimeinama kichwa chini, nikiwa sielewi mwanzo wapi mbele wapi, kwa sababu nilipofika Dar es Salaam sikufikia kwa promoter, bali nilifikia ni sehemu nyingine. Alafu sehemu niliyofikia kuna tajiri yangu anaitwa Shekiboi, ndio mtu ambaye amenitoa Dar na kunirudisha hapa, na hata kwenda yeye ndio muhusika mkubwa wa kunipeleka mimi Dar es Salaam na kurudi Mbeya. Na sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza akafanya tukio kama hilo hapo, na yani mimi sina cha kumlipa, ila Mungu ndo atakayemlipa.
Okay, asante. Labda sasa natumaini sasa huyo Shekiboi mwenyewe ni miongoni kati ya hapa tulipokaa.
Yupo hapa hapa, yupo pembeni yangu, amekaa mkono wa kulia. Shekiboi ni mtu ananisupport mapambano yangu yote mengi, nadhani huwa anaingia gharama kuhusu mimi hapa, akiwepo Shekiboi, akiwepo na Nginga, ni watu hao ni marafiki wa karibu na ni watu ambao wanaingia gharama kwangu. Yaani muda wote nikiwaambia nina pambano lazima wanipe hela, watanipa hela ya nauli, watanipa hela ya kula, watanipa hela ya malazi. Kwa hiyo ni watu ambao wananisupport. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba wasikate tamaa, kwa sababu pambano kama hili hapa na wenyewe wameshuhudia.
Okay.
Mimi nimeondoka Mbeya nimeenda Dar es Salaam. Nimeenda Dar es Salaam kwa ajili ya kupigana, lakini nimeenda pale mabondia wote wameniogopa. Basi ilibidi nirudi nyumbani, na yeye ndo kanirudisha hapa, kanisafirisha. Kuhusu kula, kulala ilikuwa ni juu yake mpaka narudi hapa nyumbani. Na tumeingia naye ni usiku wa leo.
Lakini sasa safari yako hiyo ulipokuwa Dar es Salaam uliambatana na nani?
Nilikuwa kangu Shekiboi ndio mtu ambaye alinifuata, ameacha shughuli zake zote kaja akanifuata mimi. Ameacha shughuli zake zozote zile. Ameacha watoto shuleni, lakini mtu wa kwanza alikuwa ni mimi wa kunisupport. Hata ada za shule watoto wengine sidhani kama amewalipia, lakini alikuwa anahangaika na mimi na kanipa hela mimi kwanza, akasema bwana wanafunzi waende shuleni, lakini subiri nikupe wewe uende, hawa wanafunzi nitabaki na waangalia kwa hali nyingine.
Asante. Una neno gani sasa ambalo unaweza ukamalizia?
Mimi neno langu la mwisho, wasichoke kunisapoti, mimi ni mdogo wao, na nawaomba wanambalizi wote wanaonisapoti wasichoke kunisapoti, waendelee kunisapoti. Mimi ni kijana wao. Na Shekiboi na Nginga wasinichoke kabisa, kila ninapoenda kuwapigia magoti naomba wanisaidie. Naomba wanisaidie kwa sababu mimi sina chochote. Ninapotaka kwenda bado sijafika malengo yangu, na nahisi nikifika nadhani sitawasumbua. Nawasumbua kwa sababu sijafika malengo yangu, na wenyewe ndio watu wa muhimu kwangu, wanatakiwa wanifikishe hapo ninapotaka kufika.
Majina naitwa Mashaka Mkakile Tusaje, jina maarufu naitwa Shekiboi. Ni kijana ambaye nimekulia tunasema asilimia kubwa nimefanyia shughuli zangu hapa Mbalizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo niko Mbalizi hapo, watu wengi wanafahamu kwa jina la Shekiboi.
Asante. Tunaona sasa Hashim Kilanga ambaye sasa wewe uliambatana naye kwa nikinukuu kauli yake katika pambano lake ambalo sasa lilitakiwa kufanyika Dar es Salaam, na pia wewe ndo mtu ambaye unamsapoti mwanzo mwisho.
Mimi nikupongeze sana na nakupongeza sana.
Nashukuru.
Nakupongeza sana kwa sababu umeonyesha uzalendo kwanza wa kujali vipaji hususa vya Watanzania na pamoja na kujali vipaji vya wanambalizi kiujumla, au nizungumzie wanambea. Hilo mimi nakupongeza sana.
Shukrani sana.
Nakupongeza pamoja na Nginga ambaye pia katajwa, pia niwapongeze wote kwa pamoja. Hizi pongezi ziwafikie wote kwa pamoja.
Kwa niaba yake naomba nishukuru kwa na yeye.
Asante. Lakini pambano hilo tunaona na yeye sasa HASHIM KILANGA akizungumzia, lakini wewe pia uliambatana sasa naye katika kuweza kutazama huo mpambano. Wewe kama ulitakiwa ambaye ulikuwa umeambatana, unaweza ukalizungumziaje sasa hilo pambano? Je, alivyozungumzia yeye HASHIM KILANGA ni sawa?
Kinachonishangaza, nashangaa watu wa Dar es Salaam ni kwa nini wanamkimbia kijana wetu. Sisi tumemwandaa akiwa yuko vizuri, wameandaa pambano vizuri, tumemwandaa kijana ameenda, tumetumia gharama nyingi. Yaani kuna baadhi ya watu wamechanga mchango mimi kwa sababu kijana wetu tunamwamini. Nashangaa tunafika Dar es Salaam, mimi nimefunga safari toka hapo kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuangalia pambano. Lakini nashangaa kila bondia anayempangia wanamkimbia. Tumeshindwa kuelewa ni kwa nini. Kwa sababu mtu ametoka Mbeya, ameacha shughuli zake, ameacha kufanyia mazoezi Mbeya, amefika Dar es Salaam, tunafika Dar es Salaam, kijana wetu anamkimbia, tunashindwa kuelewa ni kwa nini.
Asante. Lakini wewe unadhani labda sasa tukiachana na hiyo ambayo sasa hata wewe una sintofahamu, lakini wewe unaamini kwa nini wanamkimbia, ili tutafute sasa utatuzi ni kwa sababu gani? Labda ni pengine ni kwa sababu labda anapiga sana, au labda pengine kuna sababu nyingine. Wewe unaamini labda ni sababu gani ambayo unaweza ukawa unaifikiria?
Namfahamu kijana wangu vizuri. Mpaka nimetoka hapa kufunga safari kwenda Dar es Salaam nimetumia gharama nyingi. Namfahamu kwamba nilikuwa naenda ni kwenda kumpokea kwa ajili ya kuchukua ubingwa. Na ndio maana nao waligundua kabla, wakaamua kukimbia kuingia mitini. Waache uoga. Kijana wangu namfahamu vizuri, 90% za kushinda. Na ndio maana wao muda mwingi wakishagundua wanakimbia. Unapoingia vitani haitakiwi uchague silaha yoyote unaitumia. Sasa wao tunafika Dar es Salaam wanaingia mitini. Ndio shida hiyo, kitu kikubwa wakishamuona tu wanaanza kumkimbia, si wanafuatilia rekodi zake.
Asante. Lakini sasa baada ya hili jambo kutokea, wewe unadhani nini kifanyike ili sasa mtu asiweze kumwogopa HASHIM KILANGA?
Nadhani sina uzoefu sana kwenye michezo, lakini ingekuwepo sheria kama mtu mmeshakubaliana kwamba mtapanda ulingoni, mwenzio mkajiandaa, kasafiri, kama ukiahirisha natakiwa mrudishie gharama zake zote. Lakini naona kwa sababu hiyo sheria haipo, ndio maana wanaahirisha kiurahisi.
Pia unaweza ukamalizia labda kabla mimi sijaelekea labda mwishoni, unaweza ukamalizia na neno gani?
Cha msingi mimi naomba tu wana Mbeya tushikamane pamoja. Kinapoonekana kipaji natakiwa tusaidiane, tusioneane wivu. Vijana asilimia kubwa tunaoneana wivu. Mwenzio anapoonyesha kipaji natakiwa tumsupport kwa hali na mali. Ipo kesho na kesho kutwa anaweza kaja kumsaidia ndugu yako, na wewe usitarajie kusaidia wewe tu. Sasa shida sisi ya vijana wengi huwa tunaoneana wivu sana, kitu ambacho sio kizuri. Kuona wasii tu na moyo mmoja tu. Huyu kijana ni kipaji ambacho kipo tunakiona kabisa, kipaji chake ni kizuri. Kwa nini tumwachie njiani? Mimi kama Shek Boy, mimi binafsi kwa langu mimi nasema sintamtupa mkono, nilicho nacho mkononi nitamsaidia kwa njia yoyote. Cha msingi Mungu amsaidie tu.
Asante. Mimi nikupongeze sana pia kwa jambo hilo ulilozungumzia. Ni kweli kuna vipaji vingi sana hususa ambavyo vipo hapa nyumbani kwetu, na kwa sapoti ambayo mmeionyesha wewe Shek Boy pamoja na Nginga na wengine ambao pengine siwezi kuwataja, lakini mimi niseme tu niwapongeze. Aise, mambo vipi?
Safi tu bana, niko poa kama kawaida.
Uko poa? Na kuona umetulia, au sio? Lakini kwanza kwa majina yako unatambulika kama nani?
Kwa jina naitwa Gerard Mkisi, kwa jina la maarufu naitwa Mbombo.
Okay. Tunaona sasa wazi sasa tunaona HASHIM KILANGA ameweza sasa kurudi nyumbani. Hatimaye sasa amerudi nyumbani na ameweza kufika katika eneo hili pia kwa ajili ya kuweza kuonana na ninyi mashabiki wake, na baada ya mchezo kuahirishwa ambao sasa alitakiwa kupambana mwezi wa pili tarehe 5 2022. Sasa wewe kama shabiki wake una neno gani juu ya kuahirisha huu mpambano?
Mimi kwanza na kwa kama mashabiki kwanza tujapenda kwa sababu kama kijana wetu tunamjua sisi ni mtu wa mawe. Lakini sijajua kwa nini hao ndugu zetu wameamua kuahirisha hili pambano. Kwa kama sisi mashabiki hatujapenda kwa sababu kijana tulimtuma akafanye kazi, kazi tuliyomtuma hatujaiona. Kwa sijajua tatizo nini, watuambie shida iko wapi.
Lakini kwa wewe unadhani kwamba labda kuahirisha kwa pambano hili limeweza kupelekea kwamba labda ni mazoezi sana, pengine Hashim Kilanga akiwa anaonyesha au kuwatisha, pengine baada ya kuona mechi kadhaa ameweza kushinda, hatimaye kurudi nyumbani na ushindi, amewafanya mashabiki hususa kutembea kifua mbele. Wewe unadhani ni hii sababu au pengine tu kwamba labda kuna sababu zingine sasa hususa kwa ambaye sasa alitakiwa kupambana naye pengine amepata changamoto mbalimbali, au wewe unadhani tu ni hivyo hivyo tu labda uelewi sababu ni nini?
Mimi nadhani kwa sababu moja anayojua mimi, kwa sababu kijana wetu kwanza kimazoezi yuko vizuri. Naona sasa huyo mpambanaji mwenzake naona akaanza akamwangalia kijana wetu kama yuko fiti, akaona jiwe moja tu anaweza kakaa. Kwa alivyomuona tu kijana wetu naona akametoa taarifa kwamba bana hilo pambano liahirishwe, lakini nadhani chengine hapo hamna, ni kumuogopa tu kijana kwamba tumemjenga katika mazoezi bora, anafanya mazoezi, kwa mtu mwenyewe akimuona tu kimuonekano lazima aogope. Kwa sisi tunachowaomba watu waingie ulingoni, sisi tumekuja kutoa elimu pamoja na michezo pia. Sisi mazoezi kwetu chakula, ngumi kwetu chakula. Kwa mtu aingie ulingoni sio anakuwa anaogopa ogopa, kijana yuko fiti. Sisi tunataka tuone michezo.
Okay, asante. Lakini una neno la ziada sasa la kuweza kumalizia sasa kuhusiana na issue hii?
Mimi hapa kwa sisi hapa kwa mfano kama sisi vijana wa kutoka Mbeya tuna mashabiki wa Hashim Kilanga. Sisi hapa michezo mingi. Hashimu anatuwakilisha katika mchezo wa ngumi ndio, lakini bado tuna michezo mingi, tutacheza ngumi, tutacheza sarakasi, tunacheza mpira, mchanga na mawe kama kawaida. Kwa Hashimu tumemtuma kwa ajili ya ngumi. Kwa Hashimu anatuwakilisha ngumi, wengine kama kawaida tunawakilisha vipaji vingine. Kwa sisi tumemtuma atoe jiwe tu. Maelezo hatuna, sisi ni mawe.